Jifunze kumsikiliza Mungu katika maisha yako. Kwa hiyo kuna watu wengi sana huwa wanasikia sauti ya Mungu na wanajua maagizo ya Mungu, lakini kwa sababu ya ukosefu wa nidhamu ama ukosefu wa adabu wanajikuta wameacha kumfuata Mungu, na hii ndiyo ambayo inapelekea wakakosa ile tunu ya Mungu ama wakakosa ile thawabu kwa Mungu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni watu ambao hawapendi kumfuata Mungu. Kwa hiyo katika maisha yako ni lazima uwe mtii. Kwa hiyo kwenye maisha yako ni lazima uwe mtii kwa Mungu. Kwa hiyo pale pale ambapo Mungu anaongea na wewe, hakikisha unamfuata na kumsikiliza. Kwa hiyo wakati mwingine kuna watu wengi sana wamekosa thawabu kwa Mungu. Kuna watu wengi sana wamekosa baraka za Mungu, sio kwa sababu walikuwa wastahili kupokea baraka, ila ni kwa sababu hawakuwa tayari kupokea baraka. Na kuna watu wengine yamewakuta mambo mabaya, na sababu ya kuwakuta mambo mabaya ni kwa sababu waliipuuza sauti ya Mungu ama hawakutaka kusikiliza sauti ya Mungu. Kwa hiyo ukija ukiangalia katika kile kitabu cha Wafalme utaona kuna nabii mmoja ambaye Mungu alimwambia aende akaongee na mfalme, akaongee na mfalme kwamba kuna mambo ambayo hayafai ayaache. Kwa hiyo moja kwa moja akaondoka akaenda mpaka kwa mfalme akamwambia, na alipomwambia moja kwa moja akarudi. Alipofika njiani kuna nabii mzee, alipofika akamshawishi akarudi, na Mungu alikuwa amemwambia hiyo njia utakayoienda ukiipita usiirudie tena. Yeye akarudia ile njia ambayo Mungu amemwambia asirudie tena. Ndipo ambapo hasira ya Mungu ikawaka, na yule mtu alipoamka asubuhi, alipokuwa akiendelea na safari yake, ndipo ambapo akauawa na simba, punda hakuliwa na wala yeye hakuliwa. Moja kwa moja Mungu akawa amemwadhibu.